Tumekuwa tukitangaza namna ambavyo unaweza kupata ile app. Tofauti ya app yetu na nyingine, hii ni app ya kimataifa ambayo iko Zambia. Yaani hawa wahusika ama wamiliki wa hii app wako Zambia, na tayari mle ndani kuna movie nyingine za nchi mbalimbali. Kuna movie za Zambia mle ndani, kuna movie za Malawi, yes, na Zimbabwe. Na kiukweli walikuwa wanakwenda Nigeria kufanya movie nyingi, kuchukua movie nyingine kuweka kule, lakini nilivyoongea naye nikamjulisha kwamba kuna movie nzuri hapa inazinduliwa ya Dad. Mimi kama brand ambassador, moja kati ya kazi zangu ni kuhakikisha kwamba app hii inapata movie nzuri. Na tunapozungumzia movie nzuri, sisi wote ni mashahidi kwamba hii movie kwa watu ambao tuliona ilivyoonyeshwa kidogo ni moja kati ya movie nzuri. Kwa hiyo nilihakikisha kwamba inakuwa katika app hii. Kwa hiyo nilivyoongea nao, walifika wakachukua movie yetu ya kwanza ya Duma, alafu hii ni movie ya pili. Na tutakuwa tunaweka movie nyingi za Kitanzania. Na niko katika mazungumzo nao pia ya kuhakikisha kwamba wanafungua branch hapa ili waweze kununua movie nyingi. Unajua sasa hivi utandawazi ulivyo, hii kitu ndio kitu kikubwa zaidi. Tunashika simu sana kuliko kitu chochote. Sisi ni mashahidi. Saa ingine ukilala hata na mke wako, mke amelala huku, wewe umelala huku, watu wanashika simu tu. Kwa hiyo kitu kikikaa humu ni kinakuwa kinauzika vizuri sana. Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Wa producer, nazungumzia ma producer, kwa sababu producer ndio mtu ambaye tunawasiliana naye. Producer ni mtayarishaji wa filamu. Wamelipokea hili kwa vizuri sana. Unajua hao ma producer mbali ya kuwaburudisha wao ni wafanyabiashara. Na wakiona biashara sio nzuri huwaga wanasimama. Wema amezungumza hapa kwamba watu wamesimama kufanya movie. Lakini kiukweli watu wamesimama kufanya movie zaidi ya miaka 3. Hizi movie mnazozisema hapo, ile movie sio nzuri, hii movie ina matatizo, sijui siku hizi mko hivi. Si waga tunasikilizaga tu, sio siku hizi mko hivi. Hatufanyi. Filamu hizi zina karibu miaka 3 hazifanyi. Na moja kati ya sababu ambayo haifanywi, sisi kama wafanyabiashara ambao tunatoa hela mifukoni mwetu, tulikuwa tukipiga hesabu kitu kinachotakiwa na hali ilivyo, tunaona haiwezi kurudisha. Kwa hiyo wengine ndo kama Wema alivyosema, walienda katika nguo, wengine walijipikilisha, wengine wakanunua maduka, kuna wengine walilima matikiti. Kila mtu alifanya kitu ambacho aliona kina no, usicheze, usicheke. Kila mtu alifanya kitu ambacho anaona kwa wakati ule kinaweza kikamsaidia. Na dunia inageuka. Mwanzo sisi tulikuwa tunafanya kwa DVD tu, ndio ilikuwa mauzo yetu. Lakini dunia nzima DVD ni third market. Movie inapotoka inazinduliwa, inakuwa wanaizindua alafu wanaionyesha kwenye theaters. Theater ndio soko la kwanza. Baada ya hii theater kuna kuja ma online kama haya ya kwetu sisi, alafu DVD ndio ya mwisho. Yaani unaweza ukamtuma DVD hata PM, production manager, hebu nenda kafanye contract movie, kwa sababu imesharudisha. Sisi tulikuwa tunakwenda nyuma na wakati. Ndugu zangu, iko hivi. Movie ni budget. Kama una budget nzuri, unaweza ukafanya chochote. Unaweza ukashoot na makamera ambayo yote tunayozungumzia tuna dream. Unaweza ukamleta director mahali popote. Unaweza ukamleta mwigizaji mahali popote kwa sababu una uwezo wa kumlipa. Wema amemzungumzia Omotola hapo kwamba ni rafiki yake. Lakini Wema kama producer kupitia kampuni yake akipiga hesabu akiona Omotola labda anataka dola 20,000 au 15. Nikiuza sitarudisha, hawezi kumleta hata kama ni rafiki yake. Kwa hiyo hizi nafasi zingine za kuuza zinapozidi kuwa nyingi, zinatufanya sisi kuwa sasa na uhakika wa kurudisha hela zetu. Kwa sababu sasa hivi kwa MPTV, unajua MPTV kwanza ukiboko wao tofauti kati ya MPTV na online zingine. Zingine ukipeleka watakavyofanya mauzo ndio watakavyokulipa. Hawa waungwana ukileta wakiipenda, una bageni, unakula dola zako. Hiyo ni moja. Kwa hiyo ukishakula, si ndio wewe? Correct me if I'm wrong.
Ah, you're not.
Aha.
Baba, shavuta mpunga.
Umesikia maneno? Kwa hiyo hii inamwezesha sasa hivi huyu kufikiria kufanya kazi nyingine, lakini za mwanzo, I'm sorry to say this. Kwanza tulikuwa tunapata kwa installment. Inaweza kuwa hata installment tatu mpaka ije hiyo final payment. Ni moja. Kwa hiyo kukusanya zile hela kwanza zikamilike, alafu urudi tena location ilikuwa ni tatizo. Tunajua sisi tunatoka katika familia ambazo na nyinyi mnatoka. Itapunguzwa punguzwa mpaka akaanza kufika, unamfuata Wema pale nyumbani kwanza, unamngojea kwanza akiwa yuko sawa. Wema bwana, tusaidiane bwana. Lakini Wema tusaidiane, kama Wema unamlipa ama Ray unamlipa inavyotakiwa, anafanya inavyotakiwa. Director unaweza kumleta kokote. Kwa hiyo hawa mabwana watasaidia. Na sasa hivi simu yangu waga nazimaga, simu ni nyingi mno kwa maproducer. Kila mtu sasa anataka kurudi.
Na si kurudi kama mwanzo, kurudi kivingine, kwa sababu kadri unapopata kikubwa una uwezo wa kufanya kikubwa. Tegemeeni na mtusalie, mwakani mwezi wa 6 tutakuwa tuna shoot kwa kutumia mahelikopta. Ni kitu kina, si hela si ipo. Tutashoot kwa kutumia mared, si hela si ipo. Na huyu bwana kila siku tunavyokaa naye, tunavyoongea kama timu, ni hivyo ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu tusipofanya hivyo hatuwezi kwenda. Entertainment ina tabia moja, ukifanya vile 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 haiwezi kwenda. Sio entertainment tu, kitu chochote. Hata zamani tulikuwa tukienda kwenye mahotel, unaagiza wali na marage, unaletewa wali na marage tu hivi. Lakini siku hizi unaviona vyakula vyote, unaambia niwekee hii, niwekee hii. Kwa hiyo anayepika vile ni tofauti. Kwa hiyo maisha yanafanya nini? Yanabadilika. Na sasa sisi tulishindwa kwenda na ile kasi kwa sababu si tu ya capital. Mauzo yake. Kwa sababu tukisema capital tunasema uongo, tungeweza kukopa benki. Tuna mahali pa kupata. Je, itarudisha? Nikiuza DVD peke yake itarudisha? Kwa hiyo mlikuwa mkitusema sisi jini kavuka dirisha, sijui jini kafunga, sisi tunawaangalia tu. Tunacheka. Tunasema Mungu wangu, wangejua kwamba tatizo liko wapi. Kwa hiyo hii MPTV ni mmoja, ndio maana wanasema mkombozi wa filamu, ni mmoja kati ya solutions. Sasa hivi Wema akiuza hii hapa, amesema ameshapata mkwanja wake. Hata akienda kwa dealership, kichwa wala kimume, anaweza akamtuma hata manager. Nenda kwa dealership kaangalia atatoa bei gani? Aibe, asiibe, itakuwa ni third market ya kwake.
Sawa. JB, wewe ni miongoni mwa maproducer pia kwenye filamu.
Ndio.
Moja. Mbili, ni brand ambassador wa MPTV. Alafu tatu, unamiliki pia kampuni ya filamu ya kutengeneza filamu. Wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitoa kauli ya kwamba utaendelea kusimamia tamthilia na sio kuachia filamu. Sasa hivi unahitaji MPTV kuwa ni kama is a other platform, kitu ambacho kinaweza kikawarudishia pesa ambayo mlikuwa mkiispend. Tutakuona tena kwenye filamu au utaendelea kustick kwenye tamthilia?
Sidhani, na nilikuwa nagombana na nani na bosi wangu wakati nafanya contract yangu ya uambassador, kwa sababu hata mimi nimepata donge nono tena za kijani kijani. Nilikuwa naongea naye, jamani, mimi kuna kitu nakiona nyuma. Maproducer Tanzania ni wachache sana kuliko waigizaji. Kusema waigizaji ni wengi, lakini kazi ya kuproduce ni kazi kubwa sana. Nilishatangaza kwamba filamu yangu ya Patapotea itakuwa ni filamu yangu ya mwisho na itakuwa ni hivyo. Na series yangu inayokuja ya Single Mothers nayo itakuwa ni series ya mwisho. Sijui kitu gani kitokee, lakini hizo ndio plans zangu. Ila nategemea kuzalisha na kuuza filamu nyingi sana na tamthilia nyingine nyingi sana nikiwa nyuma ya kamera za producer. Ndoto yangu, my dream, ni kuwa producer mkubwa Afrika nzima. Nataka hivi, niko hapa on set namwangalia Wema mwanangu akishoot kupitia Jerusalem, alafu simu inaita, ndege yako iko tayari Mwanza wana shoot. That's my dream. Si ndio? Nafunga mkanda, namwacha mtu pale, naongea na line producer. Line producer mnamjua? Ni ananiwakilisha mimi on set. Namaliza na line producer, na sign check yangu, naingia kwenye flight, na kuweka mkanda wangu, nakaa namna hii. Na kunywa kahawa yangu. That's my dream. Sawa sawa. Naenda huko naangalia nao wana shoot labda Mwanza, nimefunga contract na Star TV ama anatengeneza movie za MPTV ziruke. Hiyo ndio dream yangu kwa sasa. Kila mtu ana dream yake ndefu na fupi. Dream yangu fupi ilikuwa ni kuwa mwigizaji mmoja kati ya waigizaji wazuri ambaye atawapa raha. Nimejitahidi 40 movies. Nafikiri mmefurahia. Sasa dream yangu kubwa ni kuwa producer mkubwa. Hiyo ndio dream yangu. Na ndio maana unaona nahangaika. Mfano kama hii MPTV mpaka nipate nishawishi ije hapa, nilishirikiana na waigizaji wa Zambia. Kwa hiyo walijua. Sawa sawa. Na nikawashawishi, ilikuwa inakwenda Nigeria kwanza. Wenzetu Nigeria unajua na online TV hizi kama tatu. Unajua kwamba sisi tuko nyuma. Nikawashawishi nikamwambia hapa sisi tuna sinema kali. Kuna Wema Sepetu Tanzania sisi anatembea kama twiga. Akasema eh? Nikamwambia nenda kule kaangalia na anazindua. Si ndio? Kuna Ray Kigosi, kuna Aunty Ezekiel, kuna nani, nikauza watu wangu. Kwa hiyo wakaja hapa wakaona, wakaingia kwenye profile zao, wakaangalia sinema. Sasa hivi wanataka kufungua branch hapa. Kwa hiyo hii kwa age yangu na kwa role yangu kama kwenye industry, nafikiri hiki ndio kitu muhimu sana ninachotakiwa niulizwe nitafanyaje ili siku nikitwaliwa. Sasa mimi nitakwenda peponi. Huku kutakuwa na Joshua, huku kutakuwa na Musa. Niseme nilisaidia industry ambayo ilikuwa na tatizo la uuzaji, nikawaleta fulani na fulani na fulani na nikasimamia bila kujali kwamba napata kipato gani, lakini industry inyanyuke na wanangu hawa wawe wazuri. Wakija kwangu wanakuja kama kwa baba ambaye unajua mtu anayekusaidia upate hela ni mtu mzuri sana.
Wote si tuna watu ambao wamewasaidia watu wapate hela. Hata kumwangalia umwangalii kama vile unaangalia watu wengine, unamwangalia kwa heshima. That's my point.